أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، tunaendelea inshallah na darsa yetu ya Al-Khulud. Al-Khulud, maana ya Al-Khulud siku zote tunazungumzia jambo hilo la ikhtilaf ya maulama. Je, watu wa motoni wataishi milele au kuna wakati wanaweza wakatoka? Hii ndio somo letu. Sasa watu wengine wanasema kwamba ataadhibiwa kwa kadri ya makosa yao, halafu watatolewa. Na wengine wanasema hapana, watu wa peponi watadumu milele na watu wa motoni watadumu milele. Alhasil, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tusiingie motoni inshallah. Na kila mmoja ana ushahidi wake katika maulama hao. Hao wanasema kwamba watatoka, wana ushahidi wao, na hao wanasema hawatatoka, vile vile wana ushahidi wao. Lakini ushahidi wa hao wanaosema kwamba hawatatoka wana ushahidi ya kutosha ndani ya Qur'ani na hadithi ya Mtume na kutumia akili. Na tukafika ushahidi wa tatu katika Qur'an. Ushahidi wa kwanza kabisa tulizungumza, waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda qul attakhadhtum 'inda Allahi 'ahdan falan yukhlifa Allahu 'ahdahu am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu faulaika ashabun nari hum fiha khalidun walladhina amanu wa 'amilus salihati ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Shahidi wa kutosha hii. Ushahidi mwingine katika Qur'ani ni aya Surat al-Baqara vile vile aya 275, faman jaahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah waman 'ada faulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Hii tushaizungumza. Ushahidi wa tatu katika Surat Ali Imran, dhalika biannahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Hapa tukafika ushahidi huu wa tatu. Na ukitazama maulama hasa wa kutegemewa wale ambao si maibadhi, wakifika katika tafsiri ya ayati hizi, kusema kweli wanaeleza wazi kabisa na kwa amana. Lakini sasa wanajua huwa wakati mwingine Huwa wanazidiwa wakati mwingine na wanatafuta njia vile vile ya kuwa ile aqida hii aya ilingane na ile aqida, lakini kila ukitazama haikubaliani. Kwa ufupi, hao wenye kusema mtu akiingia motoni hatoki na pia akiingia peponi hatoki, hiyo ndiyo kusema kweli watu hao wanakuwa na dalil tosha. Na Muhammad Abdu yeye wajhu al-istidlal ma bihi sabaq fi nadhirihi, kama tulivyosema jana. Khilafu ama al-maghfira fahiya khasatun fi hukm al-Quran biman lam tuhit bihi khati'atuh. Jana tulizungumza kwamba watu huwa wanategemea maghfira kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atawasameh, na wengine shafaa. Wanategemea mambo hayo, wakiyakosa yote haya basi watangizwa katika moto muda maalum, halafu watatolewa watangizwa peponi. Ushahidi huu kusema kweli, wa amma al-maghfira fahiya khassatun fi hukm al-Quran biman lam tuhit bihi khati'atuh. Ama ikiwa unategemea maghfira, mtu akafanya makosa huko mpaka akafa, ikawa hakuwahi kutubu, ukategemea kwamba maghfira utapata maghfira. Imam Sheikh Muhammad Ridha nasema al-maghfira fahiya khassatun fi hukm al-Quran liman lam tuhit bihi khati'atuh. Maghfira khasa ya kutegemea katika Qur'an ni yule ambaye hakuzungukwa na makosa yake na akafa ndani ya makosa. Maana maghfira tapata mtu aliyokuwa kawahi kutubu, kafanya makosa akatubu akafa ndani ya toba, hii maghfira ndiyo itamfaa. Lakini maghfira unayetegemea, unafanya maovu, unafuata matamanio yako na fanya kila aina ya makosa, halafu ukafa bila kutubu, maghfira hiyo kusema kweli. Wa amma man ahatat bihi hatta istaghraqa shu'urahu waranat ala qalbihi fasara hammu, ikiwa mtu huyu kafa na hali ya kuwa anazungukwa na makosa yake na ikaziba moyo wake na fikra yake, katika uhai wake wote ni kuridhisha matamanio yake. Walam yabqa lidini sultanun fi nafsihi, ile dini haina utawala yoyote katika nafsi yake. Ile dini aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi ili tupate kuifuata, basi haina utawala wowote katika mwili wa mtu huyu au katika nafsi ya mtu huyu. Atakuwaje? Faulaika ashabu nari hum fiha khalidun, itakuwa ni watu wa motoni, wataishi milele ndani yake. Lihadha yahkumu alkitab alhakim, wa hii ndio hukumu ya kitabu kitukufu. Lianna man yaj'al ad-din jinsiyatan wa yanutu an-najaa min an-nar bilintisab ilayhi au al-ittikal ala man aqamahu min as-salaf fahuwa mughtar. Ama yule mwenye kuifanya hii dini, maanake hana haja ya kuifuata na akantasib na akategemea ala man aqamahu min as-salaf, kwa watu ambayo wanayompita katika watu waliopita, fahuwa mughtarun bilwahm, huyu mtu kaghurika, kiwa maana kahadalika. Wewe hufuati dini, ufanye amal, ufanye jambo lolote, unafahamu, mpaka akaja akafa kwenye maasi, ategemee msaada shifaa wa watu waliopita waliotangulia. Huyu ni mtu ambaye kahadalika, muftar. Sasa na uzushi mtu kama huyu kutegemea maghfira. Yaqulu Allahi bighairi ilm, anasema na kutoa ushahidi kwamba Mwenyezi Mungu atamghufiria mtu huyo. Asema hiyo hakuna dalili ya ilmu. Kama qala huna, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Ali Imran, wagharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, wamehadalika katika kufuata kwao yale wanayazua. Wanazua jambo au wanategemea jambo, ni anajidanganya. Ay bima zaamu min tahdid muddat al-uquba, walizua kwamba muda wa adhabu itakuisha na atatoka, anategemea hiyo. Wa hadha min al-iftira, hii ni katika uzushi alladhi kana mansha ghururihim, ni mwanzo wa kuhadilika kwao, fi dinihim, katika dini yao. Hebu fuateni huyu. Hii njia kama hii la yu'rafu birrai wala bilfikr li'annahu min amrin kana mansha ghururihim fi dinihim. Hii ndio yani foundation wa kughururika kwao, wa kuhadalika kwao katika dini yao. Lakini hasa haijulikani hii kwa njia ya rai, kwa fikra ya mtu kufikiri, rai na fikra, li'annahu min amri alim allam alghuyub fala yu'rafu illa bilwahyi min Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hili jambo hili ni jambo ambalo la katika ilmu alghaib, haiwezi kujulikana illa kwa wahi kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama wewe utakaa milele au utatoka, hii ni katika ilmu alghaib, hawezi kujua mtu illa kwa kupata habari kutokana na Allamul Ghuyub. Na Allamul Ghuyub ndiye anaeleza hivi katika Qur'ani, hivi ayati nyingi inaeleza hivi kwamba watu wa peponi watadumu maisha na watu wa motoni watadumu maisha. Na Allamul Ghuyub anasema hivyo azza wa jal, anasema waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Hii anatoa habari Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Mayahudi waliwahi kuzungumza haya na kutengeneza akida hiyo kwa mapendekezo ya nafsi yao, wakasema kwamba lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, haitugusi sisi moto isipokuwa ni siku maalum.
Qul attakhadhtum 'inda Allahi ahdan, je, mnasema hivyo mna ahdi, mnapata ahdi maanake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu haitangui ahadi yake. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, au mnamsemea Mwenyezi Mungu jambo ambalo hamulijui. Bala man kasaba sayi'atan, bila shaka yeyote mwenye kuvuna maovu, wa hatat bihi khati'atuhu, na kosa lake likamzunguka, faulaika ashabu nari hum fiha khalidun, wataishi motoni milele. Walladhina amanu wa amilu salihati, na watu walio amini wakafanya mema, ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun, ni watu wa peponi wataishi milele. Hii ndiyo maelezo ya Allah ambaye ndiyo mwenye alamul ghuyub, mwenye kujua ilmu ya al-ghaib. Thumma tanawala tafsiru qawlihi ta'ala, kisha akiendelea na kufasiri ayati za Qur'an katika sura Imran, fa kaifa idha jama'nahum liyawmin la raiba fihi, itakuwaje siku hiyo ambayo tunakusanya, siku ambayo hamna shaka ndani yake. Maana siku ya Kiyama, siku ya Kiyama hakuna mtu mwenye shaka na siku ya Kiyama. Wa ufiyat kullu nafsin ma kasabat, watatekelezewa kila nafsi kwa alichokifanya. Wa hum la yudhlamun, na hawatadhulumiwa. Wa indama takallama an jumlatin wa hum la yudhlamun, alipofikia aya jumla ilivyozungumza hum la wa hum la yudhlamun, wao hawatadhulumiwa. Qala waqad qala almufassirun fi hadhihi aljumla, wakasema maulama wa tafsiri, maulama wa tafsir Quran fi hadhihi aljumla kalimatan ahibbu tanbih ala ma fiha, napenda kunibihisha watu, maanake kuwazundua watu, kuwafahamisha watu siri iliyomo ndani ya aya hii, wa hum la yudhlamun. Qalu fiha dalilun ala anna al-ibada la tuhbat wa hum la yudhlamun. Nasema napenda kuzungumza ndani ya aya hii aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa hum la yudhlamun, wao hawatadhulumiwa. Qalu fiha dalil ala anna al-ibada la tuhbat, wakasema wafasiri, wataalamu wafasiri wa Qur'an wanasema kwamba ibada maana yake ibada haitaondoka, maana yake haiporomoki, ile ibada haiporomoki. Maana yake sisi sema Allah subhanahu wa ta'ala, wa hum la fakaifa idha jama'nahum liyawmin la raiba fihi, vipi itakuwa sisi Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari kwamba siku hiyo, siku ya Kiyama, tukusanya watu ambayo hamna shaka na siku hiyo, na kila nafsi itatekelezewa au italipwa kwa kile alichokifanya hapa duniani bila kudhulumiwa. Sasa watu wa tafsiri wa Qur'ani, maulama wa tafsiri wa Qur'ani, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala wa hum la yudhlamun, hawatadhulumiwa, wakafahamu kwamba ibada haiporomoki.
Nini wanakusudia ibada haiporomoki? Wanapita katika njia ambao mtu anafanya kheri na shari, anafanya ibada wakati mwingine, wakati mwingine hafanyi, wakati mwingine anafanya ibada na anaichanganya na maasi. Wao wakafahamu kwamba mtu akiishi hapa duniani akifanya kheri na shari, sasa ile kheri ile kheri wanaifanya hawa watadhulumiwa, na ile shari wanaifanya wataakibiwa. Unafahamu? Hii ndiyo msimamo ya kutengenezwa hiyo, ili wapate watu kufanya watakalo. Maanake mtu anaishi hapa duniani, wakati mwingine anajenga misikiti, ana madarisi na anasomesha na nini, lakini sasa imani hana, au imani anayo lakini kaiharibu, haifanyii kazi ile imani yake. Anaamini lakini haifanyii kazi ile imani yake. Yatakuja kwa njia nyingi, siku nyingine hata makafiri. Hakuna binadamu anaishi hapa duniani ikawa hana jema, si rahisi, japo ikawa ni kafiri, lakini ana mambo mengi mazuri anayofanya pamoja na mabaya anayofanya. Na Mwenyezi Mungu anasema hapa, wahum la yudhlamun, au sio?
Naam.
Fakaifa idha jama'nahum liyawmin la rayba fihi wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, katika surati Ali Imran aya 25. Msione hivi sisi tunasoma Qur'ani hivi tunasoma, lakini Qur'an ni bahari. Sasa wanatoa watu wataalamu wa tafsir, wanatoa hum la yudhlamun, hayo nayo yaeleza kwamba kuna watu wengine wanafanya mazuri na mabaya, na Allah subhanahu wa ta'ala asema hawatadhulumiwa. Wanakusudia nini hapa maulama? Wanafahamu nini katika hii aya? Wanafahamu mtu hapa duniani akifanya mabaya na mazuri na anatembea maisha yake, wakati mwingine mdhulumu huyu, wakati mwingine anasema uongo, wakati mwingine analewa, wakati mwingine, lakini huku anafanya mambo mengine mazuri, ili jambo alitegemea kwamba wakifika tafanyia mahesabu yale mabaya aliyoyafanya na mazuri aliyofanya, atapata nafuu. Ikiwa atavuka kwende motoni, atavuka asende huko motoni, basi min alfaizin. Lakini mabaya yake yakizidi, akiingizwa huko motoni, basi tamaa yake atangia muda maalum, khalafa atatoka. Na ndiyo akida ya watu wengi hiyo. Akida hiyo inakuja kwa mambo mawili. Asli ya akida hii, asli yake hasa ni ya Kiyahudi.
Lakini ikasambaa, wakaathirika watu wengine Waislamu. Sisemi mimi, wanasema hao watu, mimi nanukulu maneno ya maulama wazito ambao wa tafsiri nina lakini wengine wanasema hapana, hiyo ufahamu huo sivyo malengo ya Qur'an. Malengo ya Qur'an, amali nzuri yote foundation yake ni imani. Msingi wa kuhifadhi mazuri ni imani. Ikiwa huna imani, amali yote mazuri unayafanya, anajua Allah subhanahu wa ta'ala namna ya kukulipa. Lakini haikuleti faida yoyote. Ikiwa huna imani, hata ukafanya amali nzuri haikuletei faida, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika ayati nyingi anaifatanisha imani na amal, amal na imani. Innal ladhina amanu wa amilu salihat. Imani yako, amali yako unaifanya, msingi wa kuhifadhi ni imani. Sasa wewe imani yako ya kikafir, hata ukafanya amali nzuri haitakufaa kitu. Allah subhanahu wa ta'ala hata kudhulumu, atajua, anajua yeye katika ilmu al-ghaib. Sisi hatujui namna ya kukulipa. Allah subhanahu wa ta'ala anajua yeye. Sisi hapa tusimame mahala anapo tuambia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama utitum min alilmi illa qalila, ilmu ndogo sana kabisa. Sasa mtu mazal tunapewa ilmu ndogo, tusitake makubwa. Fahamu? Qalu fiha dalilun ala anna al-ibada la tahbit, kasema hii wa hum la yughlamun, sababu kuna dalili, kuna ishara hapa kwamba amal haiporomoki, haipotei moja kwa moja, amal nzuri, ibada haipotei moja kwa moja. Wa anna almu'min la yukhalladu fi an-nar, mu'min hasa hatadumu milele ndani ya moto. Lianna tawfiyati jazaa imanihi wa amalihi la takunu fi an-nar wala qabl dukhuliha, fa idhan hiya ba'da khalas minha wal ibada. Hii ndiyo njia wali wanakalaha. Hii mmoja katika watafsiri wa Qur'ani lilbayda, wanakalaha Abu Saud, na Abu Saud kainukulu kutokana na huyu Albaydawi kaadatihi. Wa aqulu inna alkasb huna laysa khassan bilibada wal iman bal huwa am. Anasema hii alkasb hasa hapa ilipotajwa katika aya hii laysa khasatan bilibada wal iman, haikuhusika ibada na iman, bal huwa am, hii ni am wa shamil likulli man amala al-abdu min khair wa shar, fa idha aradu أن الآية تدل على أنه لا بد من الجزاء على الكسب كما huwa dhahir al-aya. Lazimahum أن الكافر إذا أحسن في بعض الأعمال ولا يوجد أحد من البشر لا يحسن عملا. Hii الكسب وأحاطت به maanake kuvuna maovu kwa mu'min, kwa Muislam hasa akafanya jambo la kutegemea mazuri na mabaya, halafu anategemea kwamba katika aya hii hatadhulumiwa. Basi na vile vile kafir naye vile vile kuna mambo mazuri anayofanya. Kwa nini huyu kafir asiwe miongoni mwa watu akiingizwa peponi naye asitoke? Ikiwa unategemea hiyo, unategemea nini? Alkasb, maana kuvuna mazuri na mabaya katika maisha yako. Wao wanasema ile imani inamsaidia mtu katika kufanya mazuri na mabaya. Ile imani inaweza kumsaidia baada ya muda kutoka au kupata shifaa au mwingineo. Maulama wengine wanasema imani haiwezi kukusaidia kitu ikiwa haina amali nzuri. Unakuwa na imani lakini mambo yako ni maovu, haiwezi kukusaidia kwa sababu hakuna aya inaizungumza hivyo. Ayati za Qur'ani zote ndio tunaitegemea. Ayati za Qur'ani ni imani na amali, imani na amali. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, alladhina amanu wa amilu salihat. Bismillahir Rahmanir Rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Kwa hivyo imani peke yake haiwezi ikamfaa, na hakuna dalili kwamba mtu awe na imani bila amal akatoka motoni kutokana na wahum la yughlamun, kwa kutegemea aya hii. Walidhalika khassasu wa akhraju al-aya an dhahiriha, kwa hivyo hao wamehusisha na wakatoa aya kutokana na udhahir wa ile aya. Dhahiri ya aya ni vingine na wao wana fasiri vingine. Wa idha nahnu jama'na baina hadhihi al-aya allati waradat raddan liqawli alladhina za'amu annahum lan tamassahum an-nar illa ayyaman ma'duda. Tukitazama sisi hii aya hasa inasema kwamba hayo haiwatagusa moto ila kwa siku maalum. Kitazama hii aya inaizungumza. Wa ayatul Baqara allati waradat fi dhalika aidan وعلمنا أن مراد الله في الجزاء على كسب الإنسان بحسبه، وهو أن العبرة بتأثير العمل في النفس. Ukitazama hii aya na mizania hii aya ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Mayahud lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda qul attakhadhtum 'inda Allahi 'ahdan falan yukhlifa Allahu 'ahda.
Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Ukitazama Allah subhanahu wa ta'ala alipokuja kuwarudi na khilafu akatufundisha sisi ili tuitakid imani hiyo, unafahamu. Khilafa Allah subhanahu wa ta'ala akatoa hukumu kwamba wahadat bihi khati'atuhu faulaika ashabun nar hum fiha khalidun walladhina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Hakuna hapa pakutegemea kwamba pakutoka. Ikiwa unategemea hao watatoka, basi na watu wa peponi vile vile watatoka, lakini hakuna haya. Kwa nini? Kwa sababu lam yada liliman atharan salihan fiha ba'daha lidar alkarama, bal ja'alaha min ahli dar alhawan bitab'iha. Wa idha lam yasil ila hadhihi ad-daraja بأن غلب عليها تأثير العمل الصالح أو استوى الأمران فكانت بين وبين، جزيت على كل بحسب درجته كما قررنا آنفا. Kwa hivyo huyu المرجع السابق anasema hivi, hadha kalamuhu wa hadha la yukhadhu mimma sabaqa au lahiqa minhu anna ghayra almu'min bimillati alislam yunjihi shay'un min amalihi min adhab an-nar. Kwa hivyo Qur'ani ilipita kwamba mtu ikiwa ana imani lakini hafanyi amali hawezi kuokoka. Ile imani lazima iwe na amali. Imani tupu peke yake kwa kutegemea, wala vile vile amal ikiwa huna imani vile vile haiwezi kukusaidia. Hiyo ndiyo mtazamo ya maulama wengine. Na halafu ukitazama hii maanake imani na amal, utakuta ayati nyingine. Hebu sikiliza, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat al-Anbiya aya 94, anasema faman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min, mtu yeyote mwenye kufanya mema hali ya kuwa yeye ni mu'min, fala kufrana li sa'i, haifutwi amali yake. Sio inafahamika? Faman ya'mal min as-salihati, yoyote mwenye kufanya mema, wa huwa mu'min, hali ya kuwa yeye ana imani hasa, fala kufrana li sa'i, haifuti amali yake naifanya. Wa inna lahu katibun, na hakika sisi tutahifadhi katika kitabu chake anachokifanya. Ana kitabu, si ana kitabu? Waqalu ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka. Na kasema katika sura Taha vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anaweka wazi aya 112 katika sura Taha, anasema nini? Waman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min, yoyote mwenye kufanya mema hali ya kuwa ana imani, sharti yake kuwa na imani, Fala yakhafu dhulman wala hadma, hataogopa kuongezewa wala kupunjwa. Yafahamu? Maanake yale makosa aliyoyafanya akaongezewa makosa, hapana. Wala kupunjwa akafanya mema halafu akapunguziwa, hapana. Hii ndiyo msimamo na hii ndiyo maelekezo ya Qur'an kwamba amal msingi wake imani. Hii mambo ya kuwa una imani khilafu unategemea shafaa, ukategemea afu, ukategemea ikiwa umekosa hayo, unafahamu utakuwa ukiingizwa motoni utatoka. Basi kiona kwanza ujue kama msingi wa amali yako ni imani. Mema unaifanya sharti yake iwe na imani. Naam, tafadhali. Imani ya Kiislamu. Imani tukizungumza tu Muislamu akizungumza imani, Muislamu akizungumza imani, basi imani ya Kiislamu.
Wakati wa kiyama shufaa ipo, maombezi yako kama maghfira, najua kwamba lazima mtu mwenyewe uombe hapa.
Shekhe, shafaa ni mada refu sana, inabidi tufungulie darsa, lakini kwa mujibu ya suala yako ili ipate kabla ya kuingia ndani ya darsa ya shafaa, shafaatu nabii littaqi min wara walaysa lishaqi. Shafaa hasa maombezi ni kwa mcha Mungu Sheikh, si kwa mtu mbaya. Maana ukitaka msaada ni hapa hapa duniani, ule ni hukumu tu, ule hakuna shifaa. Shifaa ukisikia wewe shifaa ni kwa watu wema.
La yamlikuna shifaa illa man adhina lahu rahman wa radiya lahu qawla.
Ndio hivi nikamwambia hizi ayati hizi na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akili itakuja kuingia ndani ya darsa hii. Darsa inshallah inabidi shifaa tufungulie darsa ili watu waijue. Kuna watu wengi wanategemea, wanafanya maovu halafu wanategemea maombezi shifaa kula akhera, hakuna hiyo, ondoa. Na hakuna aya hata mmoja Sheikh inaisema kwamba kuna shifaa kwa mtu mwovu. Shifaa na msaada itakuja kwa watu wema tu. Hapa huenda ikaja mtu ikamjia suala akisema watu wengi, watu washafuzu sasa, wataka shufaa gani? Na shufaa inataka kwa mtu ambaye alikuwa mwovu. Haya shekhi, fikra hii na mawazo haya ni ya kidunia tu, lakini kule dunia nyingine, mambo nyingine kabisa.
Shufaa unaisikia wewe ni kwa watu wema, ni nini? Ni kufanyia maombezi kutoka na mauqif bahatari mpaka yule mtu mwema anatingishika. Sasa itakuja wale kupunguziwa ya kuingizwa peponi mapema, aile mauqif inakuwa na unafuu fulani, vitu kama hivi. Lakini sio shufaa inakuja mtu akafa kabla ya kutubu ukategemea shufaa. Sasa ikiwa una akida hiyo, unafahamu, ndio unaofungulia watu hapa duniani kufanya maovu kwa kutegemea shufaa, jambo ambalo sio. Na watu wengi duniani wanafanya maovu makubwa na dhulma, uuaji, uzinifu, wizi, dhulma, namna kwa namna, wanalenga kwamba mimi nitapata shufaa, nampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutushufaia, au nawapenda watu sana, watu salihina, watu wema, au hivi na hivi, vitu kama hivi. Nafahamika vizuri hiyo, tuelewe na tufahamu malengo ya Qur'an. Fanahnu haithu ma amara al-Qur'an, Sheikh Salma sema fanahnu haithu ma amara al-Qur'an ma haithu ma la haithu ma qala lana fulan. Sisi tutegemea pale pale mfumo inavyosema Qur'an ni nini, sema nini ndio tupate kufuata, tupate kuitakidi akida yetu, mambo yetu yote msingi ni kufuata Qur'an. La haithu ma qala lana fulani. Sisi hatutegemee kwa kusema fulani kasema hivi, Sheikh fulani kasema hivi.
Mimi kidogo mna maswali mawili nataka kufahamu katika darasa yetu hii.
Naam.
Swali la kwanza nitaka kufahamu kwa maelezo ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam kwamba idha mata al-insanu, imekuja awamu nasi kwamba anapokufa mwanadamu mambo yake yote yamekatika isipokuwa mambo matatu. Katika hayo ima sadaqatun jaria au elimu yantafau bihi au waladun salih. Sasa swali langu liko katika hii waladun salih, mwanadamu amefariki, imekuja kwa amu, yule si katika watu wema, lakini kizazi alichokiacha katika kizazi chake mmoja wapo akatokea ima akasilimu, ima labda ni Muislamu, lakini yule mzazi wake alikuwa hana mawasiliano na Allah, hana ibada, hana chochote, lakini huyu mtoto akawa mashallah mja mwema, anaenda haji, labda anafundisha madrasa katika mambo ya khairati. Je, katika hizi khairati za huyu mtoto baba naye anafungu hata kama alikuwa hayuko katika matendo?
Shekhe, msingi wa hii mshafahamu swala yako, lakini msingi huyu unayemwombea kafa vipi ndio kitu cha kufuatilia. Huyu unayemwombea dua wewe, ikiwa dhuria yake huku, nasli yake huku, watu akatokea huku kwa umbali, akatokea mwema, akawa anamwombea babake au babu yake au huyu aliyokufa huyu kafa vipi? Kafa na iman na amal au kafa kifo kibaya? Hii ndiyo kitu cha kufuatilia. Ikiwa kafa kifo kizuri, shekhe, inamfika mambo mazuri aliyofanya.
Sasa sisi tutajuaje kama huyu mtu mathalan, sababu kuna mambo mengine kama nilivyosema ghaib, huyu kweli kafa, tunashuhudia amefariki, lakini ile daraja la kuthibitisha, manake alikuwa si katika mtu mtaabadi wa kiasi hicho.
Siku nyingine mtu akaingia msikitini, mwingine muda anaswali mara moja.
Sisi shekhe hatuzungumzii jambo ya ilmu ghaib, sisi tunazungumzia ilmu ya dhahir. Ilmu ya alghaib anaitawala Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa ufupi kwamba kwa ufupi
Sisi tukijua mtu kafa katika hali kama tulivyo sisi, tunamdhania dhanna ya khair, dhannu bilmu'minina khaira. Ikiwa kuna mambo ambayo kayafanya inamtoa katika imani, ni ilmu ya alghaibu sisi.
basi umenitosheleza, nishakuelewa
Sasa mzee wako kafa katika hali tulivyo sisi, dhanna ni mtu wa kheri, au sio? Unamwombea dua na inshallah itamfika. Ushafahamu dhanna yetu ni, ama ikiwa kuna jambo kalifanya siri hatujui sisi, haya tu
hapo nishafahamu tayari, kwa sababu umenitosheleza kwa kusema inategemea huyu kafa vipi.
ushafahamu.
Hapo nishakuelewa. Swali la pili na
Vipi baba? Hiyo kafa vipi baba? Hiyo kafa vipi baba? Huyu mathalan alikufa Rashid Abdallah Abdul Qadir amesema ana imani ya la ilaha illallah, lakini vitendo vyake hata nakufa alikuwa mkono. Na mwingine anasema hakusema la ilaha illallah, sio Muislamu, huyu tunamwacha. Lakini mwingine amekufa tu hivi amesema la ilaha illallah, lakini hakuna hajui chochote, lakini hana madhambi alikuwa amefanya. Wako wengi. Hawa ni vipi hawa katika nini?
Hawa shekhe mazali yeye asema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, na akafa katika maasiya, ile la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah haitamfaa kitu shekhe. Ama la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah kafa katika salah kama awamu nas tunavyoishi hapa Waislamu, na kafa neno hii na khilafu, tunasali nao pamoja, tunashirikiana nao huyu huwezi ukamtumbukiza mahali pabaya shekhe. Ikiwa kuna jambo kalifanya na ile amali yake inaporoma, hii amruhu ala Allah, mshafahamu, amruhu ala Allah. Sisi ummatun dhahiriya, sisi ni umma ya kidhahir, tunahukumia dhahir, wallahi yatawalla sarair. Lakini awamu nas, jinsi tunavyoishi hapa, alhamdulillah, kila mmoja anaogopa kufanya dhambi. Labda akitokea tu mara moja akafanya dhambi, halafu akarudi akatubu haraka. Hao ni watu ambayo wema tunawahesabia ni watu ambao inafatana amali yao na imani yao. Siwi inafahamika vizuri.
nishafahamu.
Hatuwezi haya mambo haya ni hatari. Sasa hatari yetu sasa ni kuwa watu wanaishi kama tunavyoishi hivi sasa, huyu sunni, huyu ibadhi, sivyo tunavyoishi hapa ha? Na wote Waislamu, wote Waislamu. Lakini wewe unakuja unamtoa muibadhi ukamtia kwenye ukafir, ni kwa sababu jambo la akida tu, wewe hujaifahamu akida yake. Sasa hili ndio jambo la hatari, au bila aksi, kinyume, wewe ibadhi ukamtumbukiza mwenzako katika ukafir, hali ya kuwa maskini ya Mungu Laiti kama najua lile suala pahala pa haki endefuata, lakini kajenga pale akida yake ni hivyo, halafu wewe ukamtumbukize kwenye ukafi. Hii ndiyo hatari hii upande wetu sisi, hatari. Kuishi maisha kama haya ni maisha ambayo mabaya sana. Inatakiwa maisha ambayo wakae pahali pamoja, wajuane, wanakishi hizi swali kila mahala wanapokhtalifiana kwa heshima na kwa upendo na masikilizano. Ama awamu nas kama tulivyo, huwezi huyu bwana ni mtu ambaye imamu, lakini jana nilimwona mimi alisema neno fulani hivi, yeye huyu bwana, la la la, hiyo hapana, hiyo huna haki ya kuingia.
Swali la pili shekhe, kuhusiana na darsa yetu hii kwamba mara nyingi sana mashallah, Mwenyezi Mungu akujaze kheri, unatufahamisha jamani, kuna baadhi ya mambo sisi kutofahamiana kuna kusababishia watu kuzozana. Sasa katika darsa ukasema kwamba maulama, kuna maulama wamesema kwa dalili zao na muonekano wao kwamba hawa watu watatoka motoni, na kuna maulama kwa dalili zao na hoja zao hawa wakishaingia abadan. Alhamdulillah. Sasa mara nyingi huwa unatoa mifano, jamani, kuna baadhi ya mambo hapa hapa duniani Mungu katuwekea mifano, kama vile daftari unatueleza kitabu atakuwa vipi mwanadamu. Sasa ina maana katika mtazamo wa kidunia hapa, si kila anaokwenda jela ndio moja kwa moja maisha. Anakwenda jela, anatumikia adhabu yake, anarejesha. Na kuna wengine moja kwa moja na wengine kifo chao huko jela. Sawa. Sasa katika mlolongo wa maelezo yako nilipoyafahamu mimi kwamba kuna baadhi ya maulama ili jambo anasema mtu akishaingia motoni moja kwa moja hatotoka, na kuna baadhi ya maulama wanasema hapana, atatoka. Sasa sisi wengine ufahamu wetu mdogo, kawaida ukisikiliza kesi upande mmoja unaweza ukaona huyu ana haki, huyu hana haki, lakini ukiwasikiliza wote wawili ufahamu na upande. Sasa maulama hili jambo kwa wenzetu, mashallah, Mwenyezi Mungu amejalia ufahamu wetu umekuwa si haba. Sasa hili jambo kwa sisi watu wadogo wadogo, ili tupate kufahamu kwa maana kwa njia hii usalama upo, kwa njia hii hakuna usalama. Sasa sisi tutafahamu vipi pande zote mbili tupate mwelekeo mzuri?
Suala yako ni mzuri sana, suala yako ni mzuri sana, lakini suala yako hiyo laiti kama unaifuatilia darsa tangu mwanzo, usiende hata kuuliza suala hii, usiende kuuliza hata siku moja.
Naam.
Lakini sababu ya kuuliza ni kwa sababu huifuatilii darsa. Ushafahamu ha? Darsa yetu wako maulamaa wanaisema hivi unavyosema unavyofahamu wewe. Katika kuna watu wanasema kwamba atatoka motoni na kuna watu wengine wanasema hautatoka motoni. Kwanza ujue kama huku mambo ya kiakhira ni ilmu al-ghaib, hakuna mtu anayejua isipokuwa Allah peke yake. Huku mambo ya kiakhira sisi tunajua maisha yetu katika uhai wetu hapa duniani, lakini mtu akifa tu basi unakwenda katika alam nyingine, katika maisha mengine, hawezi akayajua mtu yoyote miongoni mwetu, ni kwa sababu katika ilmu ya al-ghaib, na kila mmoja katika hii ilmu al-ghaib anajua kwa kupewa habari na Allah subhanahu wa ta'ala, aidhan kwa kupitia kwa mitume, na sisi ummat Muhammad inapitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ilmu ya kiakhira ni katika ilmu al-ghaib. Sasa ilmu al-ghaib hiyo sisi Kwa nini wakakhtilifiana ulama ya kwamba atatoka au hatoki? Kwa nini wakakhtilifiana? Ni suala hili ni refu sana, lakini watu wanaisema kwamba akiingia motoni mtu hatoki. Hakuna aya inaisema kinyume ya hiyo, isipokuwa hao watu maulama wanaisema kwamba watatoka, wanatimia akili na wanatimia mfumo wa kidunia ambayo mazingira ya kidunia.
Sheikh, samahani kidogo, kuna jambo moja hapa naomba radhi.
Ngoja
Katika hizi darasa tunazohudhuria na masheikh kusomesha, kila shekhe Mwenyezi Mungu amemjalia ufahamu wake tofauti na wengine. Hili jambo liko wazi. Sasa maanake nafikia mahala watu wanasomesha madarasa wanaweka sasa, ukija kusikiliza mwenzangu mimi, ukija kufikiria hapa kidogo, inatakiwa ufafanuzi wa hali ya juu, sababu hao wanaosema na kwamba sisi tunazo dalili na kutolea dalili, aya anayesoma, hadithi anayesoma. Sasa ufasiri sasa hapa kidogo ndipo ambacho sisi tusiojua tunayumba.
sasa, wewe huwezi kuiumba kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kitu kiko wazi kabisa. Wakati ukifuatilia kiko wazi kabisa. Mimi katika darsa yangu ni napiga vita kitu kimoja tu, hiyo ikhtilafu ya maulamaa hiyo, kama natoka hatoki, hiyo mimi najua mahala ninaposoma, najua mahala ninapofuatiliza. Siwezi kumlazimisha yule mtu kumwambia weye bwana umekosea huku katika Uislamu, kwa sababu na atakidi kwamba mtu akiingia motoni atatoka. Sisubutu kuzungumza hayo, mimi si kazi yangu haya. Mimi kazi yangu ni moja tu. Kazi yangu mimi katika kusomesha kwangu ni kwa kazi yangu napiga vita kimoja tu basi, kwamba huyu anaatakidi hivi na huyu anaatakidi hivi, wasikufurishana, kila mmoja akamkufurisha mwenzake. Hiyo moja, na wasigombane katika suala hilo, wajaribu kufatiliza. Ndiyo msingi wa elimu nilionayo mimi. Siwezi kumuona mtu anayesema kama atatoka motoni halafu nikamuita kafir. Hiyo katika Uislamu siwezi, sisubutu hata siku moja. Si kazi yangu hiyo mimi. Lakini watu wana kazi yao hiyo, wanaingia jambo ambalo ni zito upande wao. Sijui sijui unanifahamu. Sasa wewe ukitaka kulijua uhakika hili jambo, soma. Man arada dunya fa alayhi bil ilm, kitaka dunia usome. Wa man arada al akhirah fa alayhi bil ilm, kitaka akhira usome. Wa man aradahuma jami'an, ukitaka vyote vile fa alayhi bil ilm, usome. Kwa hivyo ukisoma naamini utajua, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
Inafuata
Ukimcha Mwenyezi Mungu, kutaka kulijua hili suala uhakika hasa na ushahidi, basi Mwenyezi Mungu atakufungulia. Shafahamu? Sasa pasiwepo ugomvi na mfarakano kuhusu habari ya suala, fuatilia pole pole na utajua.
Kwa kuwa shekhe, hili jambo si kwa maana labda
Na kwa kumalizia zaidi, kwa nini mimi nimemili sana Upande huku wanaisema kwamba hatoki. Kwa sababu gani? Kwa nini mimi huku sana nataja kwa kidogo kidogo, lakini namili upande huku kwa sababu gani? Na kwa sababu gani namili kwa maulama wanasema hii Qur'an makhluq imeumbwa, unafahamu, na tolea ushahidi sana, namili sana upande huku kwa sababu gani? Na namili sana kwamba Mwenyezi Mungu haonekani kwa jicho, namili sana kwa nini upande huku? Mimi katika muono wangu naona haki iko huko, na halafu wanadhulumiwa na ndugu zao. Sijui unafahamu. Ta ukiniona nalemea upande huku, ndio haki naiona. Na ikiwa una shaka, njoo tukae kwa heshima na adabu, tufuatilie pamoja, nikufahamishe vizuri. Lakini sababu ya kumili upande huku ni kwa sababu wanadhulumiwa na ndugu zao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Katuambia nini? Said akhaka dhaliman au madhluma, msaidie ndugu yako ikiwa kadhulumu umsaidie, na ikiwa kadhulumiwa umsaidie. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia tunajua mtu ikiwa kadhulumiwa asaidiwe, tunaifahamu, lakini ikiwa kadhulumu tumsaidie vipi? Ndio akafasiria Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia maana ya kumsaidia kidhulumu, mumfahamishe asiendelee kudhulumu, asiendelee kudhulumu, ndio kumsaidia kwake. Na yule anayedhulumiwa mtetee asiendelee kudhulumiwa, ndiyo maana. Sasa mimi nawatetea hawa wana hoja, lakini wanadhulumiwa na ndugu zao. Sasa ndiyo katika darsa yangu mimi napenda sana kupita njia hiyo.
Jazakallah.
Sijui umenifahamu vizuri.
Mimi nashukuru sana na nafuatilia sana darasa yako, na hilo ulilozungumza sina shaka, manake njia mbili, khalifu wal maghlub, hakuna njia tatu. Hili sina shaka nalo kuanzia hilo na hilo lingine, lakini ambacho kwamba ninachotaka mimi nipate faida zaidi kutoka, na mara nyingi ukifundisha darasa huwa ninapenda kuuliza, sawa, kwa sababu nisiondoke nikawa na tofauti, na ikiwa jambo lingine nitalitafasiri katika nafsi yangu likinishinda, tena sehemu nyingine pia.
Na uzuri sana kuuliza. Uzuri. Naam.
Kwa hiyo sina shaka, usinielewe vibaya.
La la la, hasha lillah. Mimi nakuona una sifa kubwa sana kuhusu habari ya masuala yako, mimi nimefahamu vizuri, na ndiyo sababu ya kuwa na kujibu kwa jinsi ninavyo ufahamu wako. Al-Fatiha. Bismillah. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العزيز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.